Awali tunayo magazeti mawili yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Dimba na gazeti Spoti Leo na gazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Mtanzania, Mwananchi na Habari Leo, kwa magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, Jumapili ya leo gazeti Dimba katika ukurasa wake wa mbele limeandika Kiza fiti kuivaa Mbeya City Jumamosi, usajili dirisha dogo Simba, na habari picha inaonyesha wachezaji wa timu hiyo akiwemo Mavugo, Kiongera na Mwadini Ali ambao wametolewa ni Vincent Agman na Pep Dou. Yanga yaiendea Azam mafichoni, Mwambusi rasmi Yanga, Fabregas afungiwa miezi 6, Yanga yamficha Ngoma, Christian Bella aoga noti Kayumba akishinda BSS. Ni habari katika ukurasa wa 6 na wa 8. Lakini Lewandowski balaa huko Ulaya, mabeki wasusa kumkaba, ni habari ambayo inapatikana ndani katika ukurasa wa 24 wa gazeti Dimba. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika usajili dirisha dogo Simba Sports Club huu hapa, Yanga ya mficha Donald Ngoma, Yanga yainaendea Azam mafichoni, Taifa Stars dozi kama kawa kwa Malawi leo, Ngasa apata dili jingine South. Ukurasa wa tatu umeandika Juma Mwambusi rasmi Yanga, na una picha ikimwonyesha mtoto Fesa Said akiwatoa wenzake kwa pamoja wanaolelewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wakati walipokuwa wanafanya mazoezi katika uwanja wa Karume, Dar es Salaam hapo jana. Hapatoshi leo Ashanti Polisi da Majimaji yajipanga mazoezi ya pumzi, Kiza fiti kuivaa Mbeya City, Luizio njia nyeupe Italia, Malimi Busungu nina bao langu Azam FC. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba umeandika yes, Ferguson amvulia kofia Klopp, aitabiria makubwa Liverpool. Na habari picha inamuonyesha kocha Alex Ferguson na Klopp. Lewandowski balaa mabeki wa susa kumkaba makubwa, Fabregas afungiwa miezi 6. Na tukiingia katika gazeti Spoti Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Simba Sports Club yaifanyia umafia Mbeya City, Kaseja ang'aka. Ni taarifa inayopatikana ndani katika ukurasa wa 3. Yanga yaimaliza Azam FC kikatili, ni habari katika ukurasa wa 3. Stars wao ni kazi tu Malawi. Habari hii inapatikana ndani katika ukurasa wa 3. Na habari picha ikionyesha wachezaji wa Taifa Stars wakijifua jana kwenye uwanja wa Kamuzu mjini Blantyre, Malawi, kujiandaa na mchezo wao wa kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Malawi leo kwenye uwanja huo huo. Ferguson amtabiria neema Mourinho, ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Spoti Leo. Kumradhi. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Ngasa aipa nafasi Yanga ubingwa bara, Kiiza asanteni Simba Sports Club, Tanapa waipa nguvu Taswa, Lewig awa tatizo stand. Na habari picha inaonyesha mchezaji wa Abajalo FC Lamek Dayton akimtoka beki wa Zakhem FC Muhsin Ngalanda katika michuano ya kombe la Magufuli kwenye mchezo wa ufunguzi uliochezwa uwanja wa shule ya msingi Mwalimu Nyerere Magomeni, Dar es Salaam. Abajalo FC walishinda kwa mabao 2-1. Simba yaifanyia umafia Mbeya City, Kaseja ya chimba mkwara na Yanga yaimaliza Azam nje ya uwanja. Taifa Stars wao ni kazi tu Malawi. Kila la heri ni habari picha ikionyesha kikosi cha Taifa Stars kilichocheza na Malawi Jumatano uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Spoti Leo umeandika Ferguson, Mourinho atairudisha Chelsea kileleni, Pacquiao kustaafu ndondi. Ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Spoti Leo, na likitutimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tuende kwenye mapumziko na tukirejea tutakuja kuhitimisha na gazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Mwananchi na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.